Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukiendelea na darasa zetu ikiwa tuko ndani ya mlango wa haji, baada ya kueleza mambo gani yanayolazimika kupatikaniwa ili mtu awajibike kufanya haji, na baadaye tukaeleza nguzo za haji na tukaeleza nguzo za al-umra. Leo tutaelezea baadhi ya wajibat za haji ambazo zimetajwa katika kitabu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie yale tunayoyasema yawe ni kwa njia ya sawab, na yale tunayoyasikiliza inshallah yawe tunayafahamu kwa njia inayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mwenye kitabu asema wa wajibatul haji ghairu al-arkani thalathatu ashya: al-ihram min al-miqat wa ramyu al-jimar thalath wal halq. Leo azungumzia wajibat, na wajibat ni jamu ya wajib. Na tunaposema wajibat, ambapo nyuma tayari tushaeleza kuhusu al-arkan, kama sikosei, mara nyingi tumezungumzia kuhusu ar-ruknu wal-wajibu wal-fardu. Katika madhhab ya Imam Shafi'i zote hizo ni jambo moja, ay huwa juz'un min al-mahia la tatahaqqaqu al-mahia illa bihi, ni kifungu katika kila kitu kwa namna ambayo kila kitu hakiwezi kukamilika mpaka kipatikaniwe hicho kifungu. Hiyo ni ar-ruknu wal-wajibu wal-fardu, zote ni maana moja katika madhhab ya Imam Shafi'i, isipokuwa katika mlango wa al-hajj, na ndiyo sasa tunafikia katika maudhui yake. Nguzo katika al-hajj tulisema juzi ni kitu ambacho kwamba ukikiacha haji yako hakuna, haji haiwezi kukamilika. Tuzungumzia katika mlango wa haji. Kwa hiyo ar-ruknu fil haji huwa ma la yatimu al-hajj illa bihi bihaythu annahu law taraktahu la hajja lak. Bimaana ni kwamba nguzo ukiacha katika haji, basi haji yako huwa haiwezi kukamilika. Na nguzo ni kama zile tulizozitaja tano. Ya kwanza ni al-ihramu, ya pili ni at-tawafu, na ya tatu ni as-sa'i, na ya nne ni al-halqu au at-taqsir. Nguzo tano: al-ihram was-sa'i wat-tawaf wal-wuqufu bi'arafa wal-halqu au at-taqsir. Hizi ni nguzo tano za haji lazima zifanywe. Tukasema mwenye kuacha nguzo yote katika haji basi huwa ni lazima aifanye kwa namna ambayo haji haikamiliki mpaka ifanyike, isipokuwa alwuqufu bi Arafa ikikupita hiyo huwezi kuilipa, itakuwa haji haikukamilika mpaka mwaka ujao urudi tena kufanya haji nyingine. Lakini tawafu waweza ukaifanya, sa'i waweza ukaifanya, alhalqu au taqsir waweza kuifanya, isipokuwa kama utakuwa umeitoa katika wakati wake, alaika alfidya, ni lazima utoe fidya kama ambavyo itakuja inshallah kwa mwenye kuacha moja miongoni mwa nguzo za haji. Lakini mwenye kuacha alwuqufu bi Arafa huwa hana haji mpaka mwaka ujao uifanye tena haji kama ile. Limadha? Kwa sababu alwuqufu bi Arafa ni ile siku ambayo kwamba ni tarehe ngapi? Tarehe 9. Hakuna alwuqufu bi Arafa nje ya tarehe 9, kabla wala baada. Lakini zile zingine pia zina mahali yake, ni lazima uzifanye wakati fulani. Sasa ni lazima ufanye jambo fulani, lakini ukiacha, pamoja na kwamba wakati umepita, itakuwa utatoa fidia kwa kupitwa na wakati, lakini unaweza kuifanya kabla hujaondoka pale katika mji wa Maka. Kwa maana hiyo, nguzo ni kile kitu ambacho kwamba ukiacha kukifanya ibada yako haitokamilika. Leo tuzungumzia kuhusu wajibu. Wajibu katika haji ni kitu ambacho vile vile ni lazima ukifanye, lakini ukikiacha haji yako itakamilika, isipokuwa ni lazima ufanye fidia. Ukiacha wajib min wajibati alhaji ni lazima uifanye, lakini kama kwa mfano hukuweza kuifanya, basi utakuwa ni lazima utoe fidia, na baadaye Mwenyezi Mungu ni karimu. Kwa hiyo hapa ametaja wajibatul hajj ni tatu, lakini ni nyingi kama tulivyosema juzi.
Mwenye kitabu cha Abi Shujaa utunzi wake ulikuwa ni kwa uslubu wake tofauti. Hapa tukienda mbele utaona alhalqu ameiweka katika wajibat, lakini ala almu'tamad alhalqu wat-taqsir ni katika al-arkan. Wajibatu alhaji ghaira al-arkan thalathatu ashya. Anasema wajibati za haji ambazo kwamba ni nje na nguzo. Nguzo ni kando, sasa ni mambo matatu tofauti haya yenyewe ni mambo matatu. Ya kwanza ni al-ihram min al-miqat. Anasema ni kuhirimia kwa haji kwa mahali ambapo kwamba ni maalum kwa kila mtu sehemu anaotoka. Ukilahidhu hapa ametaja al-ihram, ambapo al-ihram ni wajibu, ni rukun, ni nguzo. Kama kule tulipotaja nguzo za haji tulisema ya kwanza ni al-ihram, ni kuhirimia. Hapa amesema katika wajibatul haji ni al-ihram min al-miqat. Peleleza utakuta amesema min al-miqat. Kuhirimia ni ruknu, lakini kuhirimia katika miqat ambayo umewekewa wewe kama mtu unayetoka sehemu fulani, ile ni wajibu. Maana yake ni kwamba unaweza ukatoka zako katika nchi yako ya Kenya, ukifika mahali ambapo kwamba sasa watakikaniwa wewe ufanye ihram au utie nia, ukutia nia, itakuwa umeacha wajibu. Hiyo inamaanisha utakapofika katika viwanja vya haram wewe wafaa kutia nia, ni lazima, bali ni lazima utie, lakini itakuwa nia yako wewe hukutia mahali inayotakaniwa. Kwa hiyo itakuwa umeacha wajibu katika wajibatul hajj. Kwa hiyo kuhirimia ni ruknu, ni nguzo. Kuhirimia katika mahali yako ni wajibu. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo ni tofauti. Wa ramyul jimar, jambo la pili ni kule kwenda kuachilia mawe au kutupa mawe ama kumpiga sheitani. Ile ni mambo ambayo ni lazima uyafanye kwa sababu ni katika wajibatul hajj, si nguzo. Ukiacha haji taswihi, isipokuwa itakulazimu kwamba ufanye nini? Utoe fidia ama utoe kafara ambayo ni maalum. Walhalqu, al-Imam Abi Shujaa ametaja alhalqu, kunyoa nyele ama kupunguza nyele, ametaja katika wajibati. Kwa hiyo katika mu'tamadi yake ni kwamba ukiacha halq, kunyoa, wewe utatoa fidia na haji yako itakuwa imekamilika. Lakini alqaulu almu'tamad ni kwamba, ama alqaulu almu'tamad inda jamhur ni kwamba alhalqu au at-taqsir ni miongoni mwa nguzo. Ukiacha bila ya kuifanya itakuwa haji yako haikukamilika. Lakini al-Imam Abi Shujaa anasema ukiacha utatoa fidia kwa sababu ametaja katika wajibat. Na tumesema wajib na ruknu ni vitu viwili tofauti. Ukiacha ruknu hukumu yake ni nyingine, na ukiacha wajib hukumu yake ni nyingine. Sasa kauli mu'tamad ni kwamba ukiacha kunyoa kwa wakati wake itakuwa umeacha kitu ambacho kwamba kilikuwa lazima ukifanye wakati fulani hukukifanya, lakini bado pamoja na wakati kupita ni lazima ukifanye, isipokuwa utatoa fidia kwa ajili ya kukitoa katika wakati wake. Naam. Wa sunan al-hajj sab'atun, na sunna za haji ni sab'un: al-ifradu wa huwa taqdimu al-hajji ala al-umra, wat-talbiya wa tawafu al-qudum wal-mabit bi Muzdalifa wa rak'at at-tawaf wal-mabit bi Mina wa tawafu al-wada'. Sasa hapa yueleza sunna za haji. Kila ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, kama ambavyo ina furudh, kama ambavyo ina shurut, vile vile ina sunna zake. Kwa hiyo sunna za haji baadhi yake ni zile ambazo kwamba zimetajwa hapa. Anasema wa sunanul haji sab'un, sunna za haji ni saba. Ya kwanza ni al-ifrad wa huwa taqdimu al-haji ala al-umra. Sampuli za kufanya haji na umra ni sampuli tatu. Miongoni mwa hizo ni al-ifrad, ni kufanya haji peke yake kwanza, utangulize haji kisha baadaye ndio umalize, utoke tena ufanye ihramu nyingine, urudi ufanye umra. Hiyo ni al-ifrad. Tumesema ni sampuli tatu, kuna hiyo al-ifrad na ya pili yaitwa at-tamattu. Tamattu ni kutanguliza umra kuliko haji. Kisha kuna na al-qiran. Qiran ni kuzifanya kwa pamoja zote mbili. Lakini sunna ambayo ni nzuri na inavyotakaniwa hasa ufanye ni kufanya al-ifrad. Al-ifrad ni kuifanya haji peke yake, umalize. Ukimaliza uko huru. Wasema wacha nafasi ninayo nikafanya na umra kidogo, waweza kufanya. Wasema basi nishachoka, amali zilizofanya za haji zimenichokesha, wenda zako, hakuna ubaya wala hakuna lazima. Lakini sunna ni kuitanguliza haji peke yake kwanza, umalize amali za haji, halafu ufanye at-tahlil, jihalalishe, ujitoe katika yale ambayo kwamba ni ulikuwa huyafanyi au hufai kuyafanya katika haji, umalizane nayo. Ukisha kuwa sasa wewe umehalalika, sasa utoke uende tena ukaharimie kwa ajili ya umra. Kwa hiyo hiyo ni sunna.
Wa talbiya, sunna pili ni kule kupiga zile talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hiyo ni uradi ambao ama ni dhikri ambayo ni sunna kwa mwenye haji awe akikariri dhikri kama hiyo. Jambo lingine ni tawafu al-qudum. Tawafu al-qudum ni ile tawafu ya kwanza kuingia katika haramu Makka. Juzi tulitaja tawafu aina tatu, tukasema moja ni ruknu, ni nguzo, na nyingine ni wajib, na nyingine ni sunna. Tawafu al-ifadha ile ambayo kwamba iko ndani ya nguzo za haji, ile ni tawafu ya wajib, inaitwa tawafu al-ifadha. Na ya pili ni tawafu ya wajib ambayo ni tawafu alwadaa. Ukimaliza amali za haji ukitaka kutoka ni wajib kufanya nini? Tawafu ya kuaga haram Makka. Hii inayozungumziwa hapa ni tawafu ya sunna ambayo inaitwa tawafu al-qudum, tawafu ya kuingia Makka. Maana yake khadanta Makka, umeingia Makka, kwa hiyo yusannu laka at-tawaf. Mtume alayhi salatu wasallam anasema likulli masjidin tahiyya wa tahiyatul baiti at-tawaf. Kila msikiti una tahiyya yake, maamkuzi yake, lakini maamkuzi ya al-Kaaba ni kufanya tawaf. Walmabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa vile vile ni katika sunna ambayo Imam Abi Shujaa ameweka katika sunna, lakini alqaul mu'tamad ni kwamba almabitu bimuzdalifa ni katika wajibat. Wa rak'at at-tawaf, na raka mbili za tawaf. Kabla ya kufanya tawaf ni sunna kuswali raka mbili ambazo zinatangulia tawaf. Walmabitu bimina, na kulala Mina vile vile ni miongoni mwa sunna ambazo zimetajwa katika kitabu. Wa tawafu alwadaa, unaona vile vile tawafu alwadaa al-Imam Abi Shujaa ameiweka katika sunna, lakini ni katika wajibat. Kama tulivyoeleza, maanake kila mwanachuoni ana mu'tamadi yake na ana vile alivyoona yeye katika yale ambayo kwamba anayezungumzia. Lakini hapa kuna zile ambazo kwamba ni sunna na kuna zile ambazo kwamba ni wajibat, isipokuwa shekhe amezitaja baadhi ya vitu katika sunna ambazo zenyewe ni katika wajibat, kama almabitu bimuzdalifa na almabitu bimina na tawafu alwadaa ambayo tumeizungumzia sasa hivi kwamba ni katika wajibat, nayo ameiweka katika mlango wa sunna. Ala kulli hal, haya ni mambo ambayo ni lazima Muislamu ayafahamu, kwa sababu unapokwenda pale ufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kwamba katika wakati huu chahitajika kufanya. Ashahid, leo tumezungumzia baadhi ya wajibat na tumezungumzia baadhi ya sunna. Mambo matatu katika haji, katika a'mal ndiyo yanayosimamisha haji. Kuna arkani lazima zifanywe, na kuna wajibat na kuna na sunna. Mwenye kuacha nguzo ambayo inaitwa ruknu, haji yake haikamiliki, lazima mwaka ujao kuilipe. Mwenye kuacha wajib, haji yake itakamilika, lakini ni lazima afanye fidia, achinje ile ambayo kwamba inaitwa fidia. Mwenye kuacha sunna hakuna kitu ambacho kwamba ni wajibu kukifanya, isipokuwa atakuwa amepoteza nini? Fadhila, amepoteza thawabu, kwa sababu sunna ni kitu ambacho kwamba ayuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, mwenye kufanya yupata thawabu, mwenye kuacha hapati kitu. Hayo ndio yale ambayo kwamba tumefikiria kuyazungumzia kwa leo. Inshallah mlango unaofuatia ni mlango wa mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mwenye kuhirimia. Inshallah katika darasa ya kesho tutaingilia mlango huo. Allahumma ya man wafaqa ahla al-khair lil khair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa anhum alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.